Kuendeshea kipindi hiki mimi ni Edna Malisa kwa niaba ya Askofu Gamanywa. Karibu sana. Baba Askofu, karibu kwa mara nyingine tena.
Naam, naam. Asante sana.
Ndiyo, msikilizaji na mtazamaji naamini wako tayari kusikia na kutazama. Na kwanza hongera kwa mkesha mkubwa wa ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ya, tunamshukuru Mungu kwamba mgeni wa heshima kama kawaida yake alikuwepo, hakutuangusha.
Ndiyo.
Na pia niwapongeze na kuwashukuru waliohudhuria pia, nao hawakumwangusha Roho Mtakatifu. Maana kwenye mazungumzo ya kawaida ya mtaani mnasema kwamba shughuli ni watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama alikuwepo alafu watu wasiwepo, hiyo event isingezungumzwa. Lakini watu walikuwepo, waliitikia kwa wingi. Nasema imevunja rekodi ya mikesha yote iliyopita, ingawa uliopita nisema kwamba umevunja rekodi ya iliyopita. Sasa huu umevunja wa yote iliyopita toka tunaanza, kwa maana ya mahudhurio, kwa maana ya watu waliompokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, kwa maana ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza na kusema kwa lugha mpya, kwa maana ya watu waliofunguliwa kutoka kwenye pepo wachafu na majini. Yaani ni kwa mara ya kwanza, kwa maana ile rekodi iliyowekwa imevunjwa, imevunja zile zilizopita au zilizotangulia. Na unaokuja ukivunja rekodi, nitakuwa situmii neno tena kuvunja rekodi, nitasema kwamba huu ulikuwa tofauti na mingine. Kwa kweli namshukuru Mungu na ninasikia amani, ninasikia raha kwamba watu mashahidi wanazidi kuongezeka wa kushuhudia na kuthibitisha uwepo wa Roho Mtakatifu katika uhalisia wake na sio katika historia kama tunavyosoma kwenye maandiko peke yake, kwa sababu watu wengi wanaamini Roho Mtakatifu wa historia, sio Roho Mtakatifu ambaye ni halisi kama ilivyokuwa katika kanisa la kwanza. Sasa nauona uhalisia wa kanisa la kwanza wa Roho Mtakatifu unaanza kueleweka, na naamini kwamba wimbi la uamsho wa huyo Roho Mtakatifu kwa dalili ninazoziona umeanza. Na
Askofu, asante. Kwa faida tu ya msikilizaji na mtazamaji, anaweza kujua japo kwa makadirio ni takribani watu wangapi walijazwa Roho Mtakatifu katika mkesha uliopita, ili na yule ambaye sasa huwa hatoi nafasi ya kushiriki hii mikesha aone kwamba hili jambo ni kweli na ni halisi na watu wengi wanamkimbilia Roho Mtakatifu.
kwanza watu waliompokea Yesu Kristo na kuokoka kwa mara ya kwanza walikuwa ni watu 200, na watu waliojazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha mpya kwa mara ya kwanza 174, na watu waliofunguliwa katika pepo wachafu walikuwa ni 57, ukijumlisha ni 400 na karibu na 16. Hilo ni kanisa kubwa la kutisha la mahali kama mtu anaanzisha kanisa, na linachukua hata miaka 10 hata 15 kufikia idadi hiyo
Tena sio kanisa tu, na matawi yake.
na matawi yake. Sasa hiyo ni kazi ya usiku mmoja.
Mmoja.
Sasa vipi kama tungefanya kila siku na matokeo yakawa hayo mpaka tunafika Disemba, nini kingetokea hapa Tanzania kuanzia Dar es Salaam? Unaweza kupata picha.
Askofu, hii inakupa picha zaidi kwamba watu wanamuhitaji Roho Mtakatifu. Ni fursa tu inakuwa haijatolewa, kwa sababu kwa makimbilio hayo watu waliomkimbilia Roho Mtakatifu wengi hivyo kwa hiari yao, inaonekana sasa mwamko upo wa watu kuhitaji kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Na leo askofu, tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Kumbe watu wanamhitaji Roho Mtakatifu. Wanahitaji kuwa na ushirika naye, kama mwenyewe ambavyo umewahi kusema huko nyuma kuhusu Ushirika na Roho Mtakatifu. Tuanzie hapo Askofu, ushirika na Roho Mtakatifu ni nini mpaka inafikia watu hao wanatamani kabisa kuwa na huyu Roho Mtakatifu?
Okay, kwanza niseme kwamba watu wameanza kusikia. Nianzie hapo, wameanza kusikia habari zake na wanakuja kuangalia kama ndiye au siye. Yaani watu wengi wanaokuja wanakuja kutafiti. Unajua, tunapozungumza hapa na mimi ninapokuja hapa, ninapozungumza kwa muda wa zaidi ya saa moja leo na kesho, watu wanaosikiliza, wanaofuatilia wanashawishika kuja kutazama kwamba kinachosemwa ni kweli au ni maneno tu kama yalivyo maneno mengine ambayo ni ahadi zisizotekelezeka. Sasa wanapokuja wakakutana na uhalisia wa Roho Mtakatifu wanashangaa. Wengine wanakuwa na maswali zaidi kwamba kwa nini hivi na kwa nini hapa na kwa nini sio pale na kwa nini sio mahali pote. Kwa hiyo wana maswali ya kwa nini, lakini nimesema kwamba watu wameanza kusikia. Ishu ya ushirika wa Roho Mtakatifu hili, na mimi naiona hii ndiyo changamoto. Ni changamoto kwa wale ambao wamekwisha kujazwa huyu Roho Mtakatifu au wanakiri wamejazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo changamoto kubwa kwao, kwamba wengi waliojazwa Roho Mtakatifu hawana ushirika na Roho Mtakatifu, na ndiyo maana bado wanahangaika wenyewe, wanaona hakuna mabadiliko, kwa sababu yako maswali mengi ambayo mimi nayapokea. Kwa mimi toka nilipojazwa Roho Mtakatifu mbona sioni mabadiliko? Toka mimi nimejazwa Roho Mtakatifu mbona sioni mabadiliko? Na hayo maswali yanadhihirisha moja kwa moja kwamba hakuna ushirika na Roho Mtakatifu. Na pengine nitumie nafasi hii kujibu swali lako kwa kufundisha nini maana kibibilia ushirika wa Roho Mtakatifu ni kitu gani. Halafu msikilizaji ambaye ana akili ya mjazo Roho Mtakatifu aone kwa tafsiri inayokwenda kuitoa kibibilia kama huo ushirika na Roho Mtakatifu anao au hana, na atapata majibu ya maswali mengi leo pengine kuliko mawasilisho ambayo nimefanya kwa muda wote uliopita. Katika Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14 kuna mstari maarufu mno unajulikana katika madhehebu yote ya dini, wanaokiri katika sala zao. Unasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae na ninyi. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo. Kuna neema Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja na neema na kweli. Mungu Baba anatambulika kwa upendo, ndiye aliyemtoa mwanawe. Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili kila muumini asipotee au na uzima. Ni upendo. Yaani Mungu Baba amejaa upendo kwetu. Mwana Yesu Kristo amejaa neema ya wokovu na ukombozi, amejitoa kwa niaba yetu. Lakini Roho Mtakatifu yeye shauku yake na kazi yake ni kujenga ushirika na sisi. Sio sisi kujenga ushirika na yeye, yeye amekuja kujenga ushirika na sisi. Sasa tupate tafsiri ya neno ushirika, maana yake ni nini? Kwa lugha nyepesi tu. Neno la Kiyunani la ushirika linaitwa koinonia. Koinonia lina maneno matatu ya Kiingereza katika tafsiri yake.
Maneno matatu ya Kiingereza. Neno la kwanza ni communion, neno la pili partnership, na neno la tatu participation. Neno hilo koinonia. Sasa tukienda kutafsiri haya maneno matatu ya Kiingereza, communion lina maana ya ushirika. Sasa aina ya ushirika unaotajwa hapo kwenye communion ni kushirikishana mawazo ya karibu kati ya nafsi mbili au zaidi, na yanayohusisha akili, yanayohusisha hisia, yanayohusisha ukaribu wa mawazo, kama ambavyo tunazungumza sasa. Watu wanaozungumza sio wanazungumza wakiwa kama tulivyo mbali mimi na wewe, wanazungumza tu wakiwa karibu, wanaongea urafiki wa kina wa karibu, na wanapoongea wanaongea watu wengine wasisikie ni mambo gani wanayoongea. Ndio maana ya communion. Hiyo tafsiri kwa Kiyunani ya koinonia. Neno la pili ni partnership, likiwa na maana ya ubia. Ubia maanake ni makubaliano pamoja ya kufanya shughuli au jambo, kwamba mnachanga nguvu za pamoja, mnakubaliana kwamba sasa tuko pamoja, tutafanya hili kwa pamoja. Ndio maana ya partnership iliyotajwa hapo kwenye koinonia. Neno la tatu ni participation. Participation ina maana ya kuwa sehemu ya, kuwa sehemu ya. Unaona? Kwa hiyo communion, ushirikiano wa kimawazo ya karibu unaotokana na ukaribu, partnership, ubia, kuwa na makubaliano pamoja, kufanya pamoja jambo fulani, participation, kuwa sehemu ya, yani wewe ni sehemu yangu, mimi ni sehemu yako. Yani tunakuwa na nia moja, tunakuwa na uhusiano wa karibu ambao kila mmoja ni sehemu ya mwenzake. Sasa na huu ushirika huu na ubia huu na ushiriki huu unafananishwa kwa karibu sana kibibilia na wanandoa, mume na mke. Yani uhusiano, ushirika wa mume na mke, urafiki wa mume na mke, na wanavyokubaliana kuwa pamoja. Na ndio maana kanisa katika Biblia inaitwa bibi harusi na Yesu Kristo anaitwa ni bwana harusi, kwa maana ya ushirika huo. Sasa Roho Mtakatifu, ushirika wa Roho Mtakatifu una uzito katika maeneo hayo yote matatu. Roho Mtakatifu yeye anataka tushiriki naye mawazo, yani mawazo ya Roho Mtakatifu yawe ndio mawazo yetu. Lakini ili tuyapate hayo mawazo ya Roho Mtakatifu, lazima tuwe na ushirika naye, lazima tumsikilize, lazima tumpe nafasi ya kuongea, au tuongee kwa maana ya kutaka atuambie yale alionayo kwa ajili yetu. Huo ndio ushirika huo. Sio wa mara moja wakati tuna shida au wakati tunataka tuna maswali tu. Ni uhusiano wa karibu ambao ni wa saa zote, wa mara zote, wa mara zote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kuwa na ushirika na sisi wa kimawazo, unahusisha akili na kiroho pia. Lakini Roho Mtakatifu ametumwa kuwa mbia wetu katika mambo yote. Yaani maisha baada ya kuwa ndani ya Kristo, haya maisha ni safari. Na hapa duniani ziko changamoto. Kuna mambo ya kufanya, kuna mambo ya kutokufanya. Sasa Roho Mtakatifu amekuja kushiriki pamoja na sisi, yani kwa maana kuwekeza pamoja na sisi gharama za maisha.
Unaona, yuko pamoja na sisi tukiingia kwenye mateso, yuko pamoja na sisi tukiingia kwenye mikwaruzo, yuko pamoja na sisi na sio yuko pamoja na sisi tu kwa kuangalia, yuko pamoja na sisi kutuempower, kutuwezesha, kutufanya sisi tusikwame. Kama ingelikuwa ni project, yeye anamtaji kuhakikisha kwamba kama kunatokea upungufu wa jambo lolote anatusaidia ili huo mradi usikwame. Sasa ni mbia wa maisha ya kiroho, anataka sisi tukubali ubia wake ndani yetu, na ndio maana ametumwa ili aje afanye makao ndani yetu. Mimi nilikuwa najiuliza miaka mingi, kwa nini Mungu akamtuma Roho Mtakatifu aje kufanya makao ndani yetu? Kwani si angeweza tu kushughulika na sisi wakati wowote tu? Yes, Mungu na anaweza, hakuna lisilowezekana kwake. Why come and reside in our spirits? Kwa nini aje kukaa ndani ya roho zetu? Kumbe ni ili awe na ushirika na sisi, ushirika halisi na sisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka ushirika na sisi. Roho Mtakatifu ni mbia wetu, lakini Roho Mtakatifu ni sehemu yetu kwa kila jambo linalotuhusu. Ni sehemu yetu. Yaani hakuna linalotokea ambalo linahusu imani, ambalo linahusu Mungu, ambalo linahusu mapenzi ya Mungu, ili tuamue au tusiamue, ambayo Roho Mtakatifu hayupo pamoja na sisi. Changamoto iliyopo sasa, changamoto iliyopo, wengi tumemtelekeza Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hapa sasa tutumia mfano ambao nikisema kutelekeza, unaweza usielewe vizuri. Tuchukue mfano, nitoe mfano kwamba wewe unanikaribisha nyumbani kwako. Askofu, karibu nyumbani. Nakwambia nitakuja saa 8. Akasema karibu sana. Saa 8 mimi huyo nimefika. Unafunga mlango, oh, askofu karibu we. Nakaa kwenye kochi. Alafu nikishakaa wewe unaondoka. Unaenda zako kufanya shughuli zako, unatoka mlango wa nyuma, unaendelea na shughuli zako, unaendelea tu na shughuli zako. Mimi ndo nimekaa sebuleni hivyo. Aya, unafanya shughuli zako, unaendelea na mambo yako, unaendelea na mambo yako, unaendelea na mambo yako. Sasa mimi nakuwa niko stranded, sijui kwamba upo haupo, au kama upo utakuja saa ngapi, angalau tuongee kidogo, angalau tu tuzungumze, kwa sababu nisikuja mimi kukaa kwenye kochi. Makochi na mimi nyumbani kwangu ninayo. Sasa kwa nini umeniita? Nimekuja nimekaa, haupo, una mambo yako mengine. Sasa mimi ninaweza tu nikasema, huyo binti inawezekana tu anahitaji maombezi, atanifuata mwenyewe. Kwa hiyo naondoka tu, nafungua mlango kama ulikuwa umefunga, naenda zangu tu kabisa. Mwingine kama ni mwingine anasema kwamba atanikoma. Sasa hivi ndivyo tunavyomtendea Roho Mtakatifu. Wengi toka anapokuja kufanya makao ndani yetu, akajaa ndani yetu, tunamtelekeza, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida, kama hayupo. Hatuna ushirika naye, hatumshirikishi kwa maana kwa wazo lolote. Tunaendelea kujifanyia maamuzi yetu wenyewe, tunaendelea kupambana na hali zetu wenyewe, na tunaendelea na kana kwamba lile tukio la kumpokea Roho Mtakatifu ilikuwa ni tukio la mara moja, alikuja na akaondoka, na sisi tumebaki wenyewe. Ndivyo watu wengi waliojazwa Roho Mtakatifu wanavyoishi na Roho Mtakatifu, na hii inamhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu kumbuke kwamba yeye ni nafsi kamili ya Mungu. Na hili pengine ndio changamoto ya watu wengi pia.
Hawamjui Roho Mtakatifu kama nafsi kamili ya Mungu. Nachelea kutumia neno mtu. Roho Mtakatifu ni mtu. Unaposema nafsi maana yake ni mtu kama mimi na wewe, ana akili, ana utashi na ana hisia. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu. Tunaposema nafsi tuna maana ya akili, tuna maana ya hisia, tuna maana ya utashi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama nafsi anajua mambo yote na anaweza mambo yote. Kama nafsi ana hisia, na hizi hisia zake ni hisia chanya, yani hisia za Roho Mtakatifu zote ni chanya. Ndio maana zile hisia za kwanza tatu ambazo zinaitwa tunda la Roho kwenye Wagalatia 5:22. Ya kwanza ni upendo. Upendo ni hisia. Ya pili furaha. Furaha ni hisia. Ya tatu ni amani. Amani ni hisia. Zote hizo ni hisia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana hisia chanya, upendo, furaha na amani. Na hizi ndizo anazokuja nazo mwanzoni anapojaa ndani ya mtu ili kutushirikisha hisia zake. Hisia zetu sisi nyingi ni hisia hasi. Tuna machuki, tuna mahuzuni, mnaita mastresi, tumechanganyikiwa, tuna misongo ya mawazo, tuna vinyongo. Yaani hizo ndizo hisia tulizo nazo. Roho Mtakatifu anakuja kama nafsi ya Mungu kukaa ndani ya roho zetu, kutusaidia kuinfluence hisia zetu, kutuambukiza hisia zake ziwe hisia zetu. Na tukifanikiwa kwenye eneo hilo la kuwa na ushirika na yeye katika eneo hilo, magonjwa yote ya kitabia, ya kipepo, ya nini, yote ambayo yanasumbua nafsi yatabaki kuwa ni historia kabisa. Wala hakuna mtu atakayehangaika kwenda kwa watu wanaoitwa wenye upako ili akaombewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hisia zake zinatosha kumfanya mtu awe huru na hisia hasi alizonazo. Kwa sababu ukisha kuondolewa uchungu, ukaondolewa uadui, ukaondolewa uhasama, ukaondolewa kinyongo, ukaondolewa kuchanganyikiwa, ukaondolewa huzuni, ukajazwa upendo, ukajazwa furaha, ukajazwa amani, hiyo inakwenda mpaka kwenye mwili, inakwenda mpaka kwenye mifumo ya mwili, inabadilika. Na Biblia imesema hivyo. Sasa na hapo hatujaomba kwamba kwa jina la Yesu kwa kufika kwake nimepona. Yaani yale maneno ya imani hatujaenda huko, ni experience, ni uzoefu na Roho Mtakatifu katika eneo la ushirika. Sasa wengi hatumtambui Roho Mtakatifu kama nafsi kamili ya Mungu. Tunafikiri ni hewa fulani au ni nguvu fulani au ni kitu fulani kinachotuingia, umeelewa? Kwa hiyo hatuhangaiki nacho sasa, tumeshakipata. Na kinatuingia ili tukitumie sisi, unaona? Hatujui kwamba ni nafsi kamili ya Mungu. Na kwa kutokujua hivyo ndio maana wengi hatuna ushirika na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anatarajia toka anapoingia ndani yetu, anatarajia au anasubiri mwitikio wetu. Manake hashinikizi huu ushirika, sio kushinikizwa, ni kukubaliana, ni kukubaliana kwamba nimekubali Roho Mtakatifu uje ukae ndani yangu, tuwe na ushirika pamoja. Niko tayari kukusikiliza, niko tayari kufanya utakavyonishauri, niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa ajili yako, na nitakushirikisha. Sitafanya lolote bila wewe kujua, na nitauliza kujua wewe hasa wazo lako ni lipi katika hali hii. Yaani Roho Mtakatifu anasubiri sisi tu respond, tuitikie, kwa sababu yeye mpaka anakuja anakaa ndani yetu. Maana yake hiyo ndio kazi iliyomleta, kuwa na ushirika, kujenga ushirika Na sisi. Sasa hapo nazungumzia ushirika kati ya Roho Mtakatifu na mtu binafsi. Sijazungumzia ushirika kati ya mtu na mtu walio na Roho Mtakatifu. Hilo ni somo la kesho au Jumapili. Maana hii zoezi hili nataka liende mpaka Jumapili. Hapa tu ni utangulizi kuonyesha changamoto iliyopo kuhusu swali lako la msingi la ushirika wa Roho Mtakatifu maana yake ni nini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasubiri mwitikio wetu. Na Roho Mtakatifu pia anasubiri tukubali, tumruhusu awe sehemu yetu. Ndio yeye amekuja na kufanya makao ndani yetu, lakini kama hatujamkubali awe sehemu yetu, atakuwepo tu kama spare tire, yaani kama tairi la akiba nyuma, yani useless, hana kazi anayofanya kwa sababu hajawa sehemu yetu. Kwa sehemu yetu maana ni kufanya kile tunachofanya, tuko pamoja naye, tuko pamoja naye, kile tunachofanya tuko pamoja naye, kile tunachofanya tuko pamoja naye. Unajua kwa nini watu wakipata vitu vya kushtukiza vibaya ndio nakumbuka kwamba Yesu, Yesu, Yesu. Unajua yote ni kwa sababu kwamba hatuna ushirika na Roho Mtakatifu. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu anakujulisha mapema kwamba bwana, kuna jambo linakwenda kutokea, kaa macho, angalia. Yaani tutaepushwa majanga mengi, tutanusurika na mambo mengi ambayo tunajikuta tumetumbukia bila kujua, kwa sababu Roho Mtakatifu hajawa sehemu yetu, ingawa yeye tayari yuko ndani yetu, lakini hatujakubali kumruhusu awe sehemu yetu.
Askofu, unavyozungumza hivyo na anza kukumbuka lile neno la Yesu wakati anazungumzia Roho Mtakatifu aliposema, sitawaacha ninyi yatima, bali naja kwenu.
Naam.
Ndio huu ushirika unaozungumza.
Naam. Hiyo ndio maana yake. Hiyo ndio maana yake Yesu alikuwa pamoja nao full time miaka 3.5. Walimtegemea kwa kila kitu, mpaka wote akienda kulala mlimani hawana chakula chakulalia, mto ndio ngumi, wote wako pamoja. Walipita mapito magumu, mazingira magumu, lakini kwa sababu walikuwa na Yesu they were okay, walikuwa okay, walikuwa vizuri. Wanaingia ndani ya mtumbwi, wanaingia baharini, mawimbi yanapiga, Yesu amejilalia, wanakuwa wanamwamsha wewe, wanamkurupua wewe, uone kwamba sisi tunaangamia. Unaona, walikuwa wanamtegemea kwa kila kitu. Sasa aliposema kwamba anaondoka, sasa kwamba ai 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 ai, turudi kule kule kabla nani atayamudu hayo maisha bila kuwa na huyu mtu? Ndiye akamwambia sitawaacha yatima, nitawaletea mtu wa kufanana na mimi atakayechukua nafasi yangu, atakayeziba pengo langu. Sitawaacha wakiwa, sitawaacha wapweke, hamtakuwa stranded mahali. Huyu naye kwenda kuwapa sio kwamba tu afadhali mimi tulikuwa tuko pamoja, lakini huyu atakaa ndani yenu. Mimi niko pamoja na ninyi, lakini siko ndani yenu, lakini huyu atahamia kabisa ndani yenu,
Tena atatwaa yaliyo yangu, atawapasheni habari.
atawapasha ninyi habari
Kwa hiyo ukiangalia maneno ya Yesu wakati anatabiri kuhusu Roho Mtakatifu na unavyofundisha sasa hivi askofu, kumbe Roho Mtakatifu ni tofauti na tunavyomfikiria, kwamba ni swala la kujazwa tu alafu maisha yaendelee.
sana.
Umeongea mambo mazito, yani tunapambana na hali zetu wenyewe, uchungu wa kwetu, majonzi ya kwetu, kuonewa, kunyanyaswa, kupambana. Mtu unafanya lolote upate matokeo. Kumbe sio yatima. Yaani mtu anajazwa Roho Mtakatifu sio yatima.
Sio yatima.
Ana baba wa kumwambia, tena anaishi naye ndani yake.
Sana. Sana. Sana.
Askofu, unaongea mambo mazito sana. Naomba tu uendelee, lakini ninaamini msikilizaji tutakapompa nafasi pia atakuwa na maswali mengi kwako.
Labda sasa ningependa kusema kwamba kutokana na muda wako ambao unaona unakimbia, nielezee sasa jinsi ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu kwa kipengele cha ushirika, kwa sababu nimeshaeleza changamoto kwamba watu wengi hatuna ushirika na Roho Mtakatifu, na kwa sababu hatuna ushirika na Roho Mtakatifu hatuoni mabadiliko, na tunajiuliza kwa nini katika hali ya kulaumu tunafikiri kwamba tunaonewa, wakati sisi ndio hatujatoa ushirikiano kwa Roho Mtakatifu. Sisi hatujatoa ushirikiano kwa Roho Mtakatifu. Sasa namna ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu, kwanza ni kusalimisha matakwa ya nafsi zetu kwa Roho Mtakatifu. Tukubali Yesu alisema mwanzoni kabisa, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake kila siku anifuate. Sasa unajikanaje? Kwa sababu Yesu uko mbinguni na uko duniani. Unajikana kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu umehamia ndani yangu, kuanzia leo mawazo yangu nayasalimisha kwako. Kuanzia sasa lolote unalotaka wewe niambie, nitafanya. Nitafanya unavyoniongoza kufanya. Ninakubali yale ambayo unataka niyafanye, hata kama yananigharimu nitayafanya, kwa kuwa nataka ushirika na wewe. Sasa kusalimisha matakwa yetu, matakwa. Nimetumia neno matakwa kwa sababu mgogoro uko kwenye nani anafanya matakwa ya nani. Ni Roho Mtakatifu anafanya tunayotaka sisi, au sisi ndio tunataka kufanya anayotaka Roho Mtakatifu? Wengi wetu bado, si kwamba tu hatujaamua, tunaendelea kufanya tunayotaka sisi, iwe ni maombi, iwe mfumo, yani mawazo yote yale tunayotaka sisi, sio anayotaka Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kumuuliza hatumuulizi, yani hatuna mpango hata kumuuliza kwamba unataka nini. Sasa tukimuuliza tunamwambia kwamba Bwana tunataka hiki, Roho Mtakatifu nataka hiki, Roho Mtakatifu nataka hiki, mbona hujanipa hiki, mbona hujanisaidia hiki? Yani ni afanye matakwa yetu. Ushirika na Roho Mtakatifu ni wa sisi kufanya anayotaka Roho Mtakatifu. Ana vitu vinaitwa karama za Roho, anazidhibiti yeye katika utendaji wake, lakini anadhibiti, anataka azitumie kupitia sisi. Hafanyi yeye mwenyewe hewani, anataka kupitia sisi, lakini tumruhusu atutumie kama anavyotaka, kwa karama anazotaka kututumia, kwa sababu ni za kwake. Anazifanya kupitia sisi kwa sababu anatumia mwili wetu. Mwili wetu, yani Yesu alikuwa anafanya akiwa na mwili. Sasa yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume Mungu, ni mfalme wa falme. Miili yetu sisi ndiyo ambayo inachukua nafasi ya mwili wa Yesu. Ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo, ili tutumike kwa niaba ya Kristo katika mambo yanayohusu mwili. Kwa hiyo inatakiwa na miili yetu, licha kwamba na matakwa ya nafsi zetu, na miili yetu hii, anasema katika Warumi 12:1-2, anasema hivi: tena nawasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kwa hiyo kuna kutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai. Kwa nini dhabihu iliyo hai? Kwa sababu dhabihu za kwanza za zamani zilikuwa zinakufa. Dhabihu ilikuwa lazima ife. Sasa katika Agano Jipya hakuna dhabihu inayokufa, kwa sababu imeshakufa dhabihu moja ikafufuka. Sisi tunaitoa dhabihu iliyo hai kwa sababu sisi tuko hai pamoja na Yesu Kristo. Lakini kuitoa miili maanake itumike kwa matumizi yake, sio kwa nafsi zetu. Eneo hili ndilo changamoto na ufumbuzi kwa wakati ule ule, kwamba tukiamua. Mimi binafsi nilipookoka nilipata neema ndogo tu ya kufundishwa kwa viwango tena visivyo kama ninavyozungumza sasa hivi, lakini nilishika hicho nilichoelekezwa wakati huo, kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kukaa ndani yako, anakuja akusaidie mambo ambayo anataka ayafanye kupitia wewe kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo nilijua tu moja kwa moja kwamba huyu haji kwa nafsi yangu kwa ajili yangu, anakuja kwa sababu mimi natakiwa kumtumikia Kristo.
Na ili nimtumikie Kristo lazima nijue mapenzi ya Kristo ni yapi, yeye anayajua. Kwa hiyo nikawa na hiyo shauku ya kutaka aniambie nifanye nini, nifanye nini. Watu wengi hatuko hivyo, na ndio maana hatupati mawasiliano na Roho Mtakatifu. Na hicho kitu kingine nataka nikizungumzie kwamba urafiki wowote, kiashiria cha urafiki kwamba hawa ni marafiki, kiashiria cha urafiki ni mawasiliano. Watu wanaopendana sana watatumia muda mwingi kuwasiliana, wataongea sana wakikutana, hawatamaliza mazungumzo. Huo ndio ushirika ambao Roho Mtakatifu anautaka kwetu, kwamba badala ya kuchati kwenye Facebook na Instagram na kwenda YouTube na kuangalia wanavyofanya watu wengine mambo wanayofanya kwenye runinga, kote huko tunaangalia watu na vitu. Tungetumia muda mwingi tukamruhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu ametupa karama ya kuzungumza. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja kwa mara ya kwanza kuja ndani yetu, kitu cha kwanza ni karama ya kuongea kwa lugha ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kuwasiliana kwa lugha ya faragha na yeye. Na kama hatupati muda wa kuwasiliana kupitia karama yake, maana yake ushirika wetu na Roho Mtakatifu tumeutelekeza huko kando, hakuna kinachoendelea. Na tusitarajie kwamba tutapata msaada wake wakati hatuko katika ushirika pamoja na yeye. Kwa hiyo tukubali pia kumpa muda katika mawasiliano. Muda wa mawasiliano ni kuongea na yeye kwa lugha aliyotukirimia alipojaa ndani yetu kwa mara ya kwanza. Na huu ni wito wangu kwa watu wote waliokuja kwenye mikesha yote iliyotangulia mpaka wajuzi wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote mlipokuja kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, ulikuwa ni mwaliko kwa ajili ya mkesha mkuu. Lakini sasa nawaalika Jumapili hii wote, kwa sababu neno hili la ushirika ni neno zito. Kama unataka kuendelea na ushirika na Roho Mtakatifu katika maana hii niliyoitoa, basi njoo uactivate, njoo ufungue ukurasa wa kujenga ushirika na Roho Mtakatifu Jumapili hii, kwa sababu nitafanya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na kuna watu ambao wamemtelekeza Roho Mtakatifu, na watakapopata ujumbe nitakaofundisha Jumapili, kwa sababu hii ni sehemu ndogo ya huo ujumbe, nitakaouelezea ule ujumbe tukienda kwenye maombi, hayatakuwa ni kule kunena kwa lugha kwa sababu tu tumejazwa Roho Mtakatifu. Itakuwa ni pamoja na kuwa na picha kamili ya kwamba sasa tunaingia katika ushirika na Roho Mtakatifu ambao ni endelevu. Sasa huo ushirika huo nitatoa mwongozo kwa ajili ya namna ya kudumu katika ushirika huo popote unapokuwa. Maanake si swala la kuwa mahali fulani kwa ajili ya kusali peke yake. Inahusu saa 24 siku 7 kwa wiki, saa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Ushirika huo unatakiwa, na usipokuwepo huo ushirika, unampa Ibilisi nafasi ya kuchukua huo mwanya wa kukurudisha nyuma na kukufanya urudi kule ulikotoka, na wakati huo unafikiri kwamba ulishatoka, lakini kumbe umerudi. Naam.
Askofu, asante. Umesema Jumapili hii
Naam.
watu watapata nafasi sasa ya kuanza kujenga huo ushirika na Roho Mtakatifu.
Ushirika.
Nichukue nafasi hii kumkumbusha msikilizaji na mtazamaji, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anaendesha huduma za maombezi katika ukumbi, huduma za kiroho na za maombezi katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Ukumbi huu uko Mbezi Beach, maeneo ya Jogoo. Kama utahitaji kufika kwenye ibada hizo, Unaweza ukapiga simu na ukasaidiwa jinsi gani ya kufika na maswali mengine. Naomba nikusaidie, unaweza kuwasiliana na BCIC Mbezi Beach kwa 0655 68 9664, 0655 68 9664, BCIC Mbezi Beach Jogoo. Kila Jumapili askofu anasimama kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Ibada ni saa 5 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Tafadhali wasiliana na BCIC Mbezi Beach waweze kukusaidia jinsi ya kufika kwenye ibada hizo. Namba nyingine ni 0754 hiyo hiyo 9689664. Bila shaka utafika au utauliza jinsi gani ya kufika. Askofu, baada ya kumsaidia msikilizaji jinsi gani anaweza akafika BCIC Mbezi Beach, turudi sasa kwenye mada uliokuwa ukizungumza. Umezungumza umuhimu wa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo haswa ndio kama vile unakamilisha wokovu halisi na unasaidia mtu kuweza kuishi hapa duniani bila upweke na uyatima aliozungumzia Yesu. Kwa uzoefu wako unadhani tatizo ni nini? Ni hatujui umuhimu wa ushirika na Roho Mtakatifu kutokana na kutokuwa na ufahamu, au nini haswa kinafanya mpaka sasa pamoja na faida zote hizo bado watu hawajengi ushirika na Roho Mtakatifu au hawako tayari kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu?
Jibu la swali hilo, majibu mengine ni magumu. Si kwamba hayapo, lakini yanaweza katafsiriwa kinyume na vile ambavyo swali linajibiwa. Kuna sehemu ya muamini mwenyewe na pili kuna sehemu ya uongozi wa kikanisa. Mimi nadhani sehemu ya uongozi wa kikanisa ndio inachangia kwa sehemu kubwa kwa waamini kutokujua yale yanayotakiwa kwa habari za imani na kwa habari za Roho Mtakatifu. Na ninaposema uongozi wa kikanisa sina maana ya mchungaji fulani au askofu fulani, na maana ya uongozi wa kikanisa katika ujumla wake, kwamba uongozi wa kikanisa umechukua nafasi ya Roho Mtakatifu kanisani, baada ya Roho Mtakatifu kuchukua nafasi anayostahili katika kanisa. Sasa hilo siwezi kuliendeleza hapa kwa sababu ningetamani kuitisha hata kongamano la maaskofu, wachungaji, wazee, mashemasi wote, tukawa na kongamano la Roho Mtakatifu la kwa sababu wako pia mpaka maaskofu na wachungaji ambao hata kujazwa Roho Mtakatifu hawajajazwa, yaani hawamjui huyo Roho Mtakatifu, lakini wana vyeo vya kikanisa ambavyo wana wafuasi wanaowategemea, lakini hawapokei. Hiyo ndio Yesu alikuwa anazungumzia, akawa anagombana na Wafarisayo kwamba viongozi vipofu wanaongoza vipofu na watu wanatumbukia shimoni. Alizungumza kwa ukali sana. Kilichomfanya Yesu azungumze kwa ukali sana ni kwa sababu ya viongozi ambao wana wafuasi lakini hawaongozi hao wafuasi kwa usahihi, lakini wao wenyewe kwa sababu hawaishi kwa usahihi huu ambao wangetakiwa kuwaongoza hao wafuasi wao. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili ndio hii sasa ambayo ya muamini mwenyewe, kwamba huwezi kusingiza, oh, mimi sijaambiwa na kiongozi wangu, oh, mimi, kwa sababu unapokwenda unapozikwa unakufa peke yako na unazikwa peke yako. Uhusiano wako na Mungu binafsi hauna mwakilishi zaidi ya wewe kupitia neno la Kristo na ukalitekeleza kama linavyosema. Kwa hiyo waamini nao pia wanatakiwa kuchangamka baada ya kusoma Biblia na kujua ukweli kwamba ndivyo ulivyo na kuanza kuishi huo uhalisia katika maandiko matakatifu, kwa sababu Mungu ametupa neno lake. Hilo neno ndio mamlaka ya mwisho na hakuna aliye juu ya mamlaka ya neno hilo. Juzi nilizungumzia kwamba Roho Mtakatifu hatafanya kazi nje ya neno la Kristo, anafanya kulingana na Yesu Kristo alivyokwisha kuagiza na kusema.
Kwa hiyo sisi ushirika wetu na Mungu unakuwa na maana pale tunapokuwa chini ya mamlaka ya Mungu, na mamlaka ya Mungu neno lake, na neno hilo tunalo. Sasa kama tunalo, kwa nini sisi hatulisomi tukajifunza tukalielewa tukalitii? Huwezi kusema nasubiri kiongozi wangu atakayoniambia ndio nitakayofanya. Ni kweli kiongozi ana nafasi yake, lakini inapokuja kwenye mambo ya ushirika wa Mungu na Mungu, ni wewe na neno la Mungu kwanza. Kwa hiyo sije kachukulia kwamba tunapotoshwa na viongozi, oh, tuna. Ni kweli tunapotoshwa, kama tunapotoshwa, lakini pia sisi wenyewe tunakubali kuto kuchukua nafasi yetu kwa sababu ya uzembe wa kiroho. Tunakuwa tegemezi, yani tufanyiwe tu, sisi tufanyiwe tu, wakati maisha ni ya kwetu. Yani maisha yako ni yako, sio yangu. Maisha yangu ni yangu. Sasa yatakuwa na maana ikiwa nitakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani yetu. Agano la Kale watu walikuwa hawapokei Roho Mtakatifu, ni watu wachache tu, wafalme, makuhani na manabii, na wengine wote wanategemea hawa watu watatu. Kwenye Agano Jipya Mungu akasema nao nitamwaga Roho Mtakatifu kwa wote, tena katika familia nzima, baba, mama, watoto, wote, vijana wa kike na wa kiume, wote, kila mtu ajaye Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anataka kuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja kupitia Roho Mtakatifu, sio kupitia mtu mwingine. Na ndio maana tunasisitiza tukubali ibada zetu za kikanisa, makusanyiko yetu, na wote wanaotaka kwenda mbinguni tuwape nafasi ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu atakayesema nao popote wanapokuwa, ambaye Mungu amemtuma akae ndani yao. Huu ndio ukweli wa kinabii katika Agano Jipya ambao hautekelezwi, na usipotekelezwa watu watabaki hawana maarifa. Na anasema watu wangu wanaangamia sio kwa kukosa tu, kwa kukataa maarifa.
Kuna mahali kwenye Biblia imeandikwa ufahamu ni nguvu, maarifa hujenga uwezo.
Naam.
Aha. Askofu, kumbe lile neno uliloanza nalo la neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote. Kumbe anayeweza kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ni aliyejazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu kama hajajazwa Roho Mtakatifu hawezi kuwa na ushirika na Roho.
Aswa. Huwezi kuwa na ushirika naye. Utakuwaje na ushirika naye wakati hauko naye?
Msikilizaji, muda si mrefu tutapata mapumziko mafupi, na baada ya hapo tukirudi, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa atakuwa anajibu maswali yako. Utawasiliana na sisi kwa 0677084442, 0677084442 baada ya mapumziko mafupi. Kabla tujaenda mapumziko, Askofu, swali la mwisho kabla tujampa msikilizaji na mtazamaji nafasi. Swala la kutokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, sasa ndio Mtume Paulo alikozungumzia kwamba ni kumzimisha Roho, au hii ni kitu kingine?
Kumesema mambo kadhaa. Kuna kumhuzunisha, alafu kumpinga. Kwanza kuanza kumpinga, kwa sababu anapoingia anataka kuwasiliana na wewe na anaanza kuongea nawe kupitia dhamiri yako, unamkatalia, maanake unampinga. Anatoa mapendekezo, wewe unakataa, kwa hiyo unampinga. Unapoanza kumpinga unamuumiza hisia zake, ndio kumhuzunisha. Unamhuzunisha kwa sababu kilichomleta ndani yako ni kukusaidia wewe, na anachokusaidia, anachokushauri ni kwa faida yako, alafu wewe unamgomea au unamkatalia, kwa hiyo unamhuzunisha. Sasa ukiendelea kumhuzunisha, inakuja hatua ya kumzimisha. Yaani sasa anakuwa hasemi tena.
Kumbe Roho Mtakatifu pia anategemea utayari kama ulivyosema.
Naam.
Anasema hasikilizwi, anasema hasikilizwi, ananyamaza.
Ananyamaza.
Ndio sasa unakuwa umemzimisha.
Umemzimisha.
Aha.
Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, wewe unapoacha kuchochea ile karama ya kuwasiliana na yeye ambayo amekupa wakati anajaa ndani yako kwa mara ya kwanza, unapoacha kuitumia hiyo, umemzimisha, kwa sababu hawezi kuomba, hawezi kuongea, yaani umemfumba mdomo, umemzimisha.
Biblia ina mambo mengi mazito. Mungu atusaidie tuendelee kujifunza kila siku. Halo.
Habari za uzima.
Nzuri, karibu. Nani, uko wapi?
Naitwa Steven Mcheula, nipo Kibaha.
Steven Mcheula wa Kibaha, karibu. Askofu anakusikia.
Asante. Kwanza nimpongeze askofu, alafu aligusia hapo kwamba anatamani kwamba hata aitishe tu kongamano fulani la wachungaji ili aweze kufundisha hilo somo. Mimi nasema hiyo jambo hebu ulivyolifikiria basi iwe hivyo, ili kuepusha baadhi ya wachungaji kusema tu Roho Mtakatifu kanishuhudia, msimsalimie msharika fulani, huyu ana roho labda ya mafarakano, kumbe mtu ni hisia zake mwenyewe. Lakini sasa swali langu, amesema kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Sasa naona kila makongamano yake mengi sana anampendelea tu huyo mtu mmoja tu, huyo huyo ndio mgeni rasmi kila wakati, mtu huyo huyo. Sasa nataka nijue askofu, mpaka huko mtaani sana wanakuita tu askofu wa Roho Mtakatifu. Sasa nataka nijue askofu, kwa nini nampendelea sana huyu mtu mmoja huyu kila wakati, huyu huyu ndio mgeni rasmi? Ina maana watu wengine hao wana tofauti gani na huyo mtu? Asante.
Haya, asante askofu. Karibu.
Kwanza sio kwamba nampendelea, ninamrudishia heshima anayostahili kwa sababu ametelekezwa kwa miaka mingi, na ndio maana kanisa li dhaifu kama lilivyo sasa. Yesu alipoagana na wanafunzi wake kabla ya kupaa, tamko lake la mwisho kabla ya kupaa ilikuwa ni kuwasisitiza wasitoke Yerusalemu mpaka wampokee Roho Mtakatifu, wasifanye lolote, wasiende kokote mpaka wampokee Roho Mtakatifu. Akapaa. Walikaa siku 10 hawafanyi jambo lolote, wanasali peke yake wakimsubiri Roho Mtakatifu. Hawakuwahi kumwona hata mara moja, hawakuwahi kuona wala kuambiwa atakuja kwa staili gani, lakini walisubiri kwa sababu amewaambia wasitoke Yerusalemu. Kwa hiyo siku ya 10 akashuka, siku ya Pentekoste, sura ya 2 Matendo ya Mitume mstari wa 1 mpaka wa 4, tunasoma jinsi alivyoshuka kwa kishindo, kwa upepo mkali unaoenda kasi, ukaijaza nyumba walimokuwa wameketi. Ghafla zikawamwagikia ndimi za moto kila mmoja wao, wakaanza kusema kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo wakawa wamejazwa Roho Mtakatifu. Sasa wote mstari wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Sasa Yesu aliposema ninampeleka msaidizi, maana yake ni mtu anayekuja kwa niaba yake, lakini mwenye mamlaka sawa na yeye, mwenye hadhi sawa na yeye, lakini atakayekuwepo kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hii ni awamu yake duniani na yupo kwa niaba ya Kristo. Yesu aliposema mtafanya mambo yote kwa jina langu, mamlaka ni ya Kristo, lakini nguvu za kutekeleza mamlaka ya Kristo ni za Roho Mtakatifu, na hakuna mamlaka itakayotekeleza bila nguvu. Rais wa nchi ana mamlaka ya kuamua mambo, ana mamlaka, lakini ili analoliamua litekelezwe, ana vyombo vinaitwa vya dola. Ni mkuu wa majeshi. Yale majeshi ndiyo nguvu zake, na kwa sababu majeshi ndiyo nguvu zake, anapotamka tu Watu wanashika adabu kwa sababu wasipotii mamlaka watakutana na nguvu. Sasa Yesu Kristo ametupa mamlaka ya kutumia jina lake, lakini halitafanya kazi hilo jina pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kiongozi mkuu, msemaji mkuu wa Yesu Kristo kwa kanisa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo, katika nyaraka za makanisa 7, kuna kauli inayojirudia kwamba heri yule anayesikia yale ambayo Roho anayaambia makanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye msemaji, na kama ndiye msemaji, sio msemaji tu kwa niaba ya, lakini ana mamlaka ya kutekeleza kinachosemwa, ana mamlaka ya kuthibitisha kinachosemwa. Lakini tumemtelekeza na ndio tumebaki kuwa dhaifu. Kwa hiyo hakuna mgeni wa heshima katika mambo ya Mungu katika kanisa zaidi ya Roho Mtakatifu. Si askofu mkuu, sio mchungaji mkuu, sio mtume mkuu, sio nabii kiongozi, sio kuhani mkuu, ni Roho Mtakatifu katika kanisa. Ndiye msemaji mkuu na ndiye anayestahili kusikilizwa, kwa sababu yeye anaposema hasemi mambo yake binafsi, anasema kwa niaba ya huyo aliyemtuma ambaye ni Yesu Kristo. Hayo ndio majibu ya swali lake.
Ndio maana lile neno atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
na kuwapasha. Na
Tumpokee mwingine huyu. Nani Chaula amekuwa mkali kweli kweli, askofu, mbona unampendelea Roho Mtakatifu? Halo.
Bwana Yesu.
Amina, karibu.
Amina. Mimi naitwa Bill Kizingo, natokea maeneo ya Mbagala.
Unaitwa nani?
Hapa Kizingo.
Gervas, karibu. Askofu anakusikiliza.
Neno moja ambayo bado sijalielewa kwenye Biblia. Habari ambayo ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa ni dhambi gani hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Bado sijalielewa hapa.
Sawa, askofu amekusikia.
Haya.
Haya, asante. Naomba nimpokee na huyu Gervas anauliza kuhusu kumkufuru Roho Mtakatifu. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Ndiyo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali.
Salama, karibu. Halo?
Naitwa Robert kutoka Kajimti.
Ndiyo, Robert, karibu. Halo Robert.
Halo.
Tunakusikiliza, karibu.
Na askofu amezungumzia kuhusu kuzimisha Roho Mtakatifu.
Kufanyaje?
Kuzimisha Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Kwa anauliza kwa mtu ambaye aliyekwisha kupata hiyo neema kuwa na Roho Mtakatifu halafu akapitia kwenye changamoto mbalimbali akajikuta amepungukiwa, je, huyo mtu anaweza kupata neema gani tena baada ya hayo?
Mtu ambaye ameshamzimisha Roho Mtakatifu anapata nafasi gani tena? Haya, askofu amekusikia. Karibu. Haya. Msikilizaji, piga simu yako, askofu atajibu maswali yote haya kwa pamoja. Halo? Halo?
Bwana asifiwe.
Amina. Oh, hatukusikii vizuri. Halo?
Kwamba mchungaji wa Yesu Kristo Vijibweni.
Mchungaji kutoka Vijibweni.
Kwa mafundisho yake, somo ya kuhusu Roho Mtakatifu ni kwamba vizuri.
Ndiyo.
Wabariki, watakie.
Mchungaji yeye ana pongezi tu kuhusu mafundisho ya askofu ya Roho Mtakatifu. Wakati tunasubiria simu nyingine, simu hiyo tunaweza tukapokea. Halo? Halo?
Hello?
Habari? Ya, nani, uko wapi?
Niko Mlandizi.
Uko?
Ndizi na swali.
Ndiyo, karibu kutoka Mlandizi.
Sawa. Baba ameongea kuhusu Mtakatifu.
Naomba uweke simu yako vizuri. Naomba uweke simu yako vizuri tukusikie.
Hello?
Ehe. Hapana, bado sikusikii.
Hello?
Halo?
Mbona ameongea kuhusu Mtakatifu na kumzimia. Hello?
Naomba ukate labda upige tena. Naona mawasiliano sio mazuri. Naona kuna msikilizaji amepata shida ya mawasiliano hapa. Kutoka Mlandizi unaweza ukatutafuta tena, askofu atajibu swali lako. Halo? Naomba punguza sauti ya redio yako.
Hello.
Naomba punguza sauti ya redio. Karibu. Sauti ya redio yako iko juu.
Bwana Yesu.
Amina.
Kwanza mimi naitwa Justin
Unaitwa?
Kipingu.
Kipingu.
Justin niko Kigamboni.
Kutoka Kigamboni, karibu.
Kwanza mimi nampongeza askofu
Ndio.
kwa mafundisho yake.
Ndio.
Mimi swali langu ni hapa kwamba anazungumziaje kuhusiana na watu ambao unakuta labda mtu alishabatizwa, mtu akabatizwa, anaendelea na maisha ya wokovu, hajawahi kujisoma hata siku moja. Kama vile anaendesha kanisa, ni mchungaji, unakuta anaishia kuzungumza kwamba wakati anaomba anaishia kuzungumza ile anatumia mara kosha kati hivi, kile kama wewe kujazwa kitu ipasavyo, kujazwa Mtakatifu. Sasa huku tunazungumza sana.
Baba ameongea kuhusu kumkufuru Mtakatifu na kumzimisha.
Ndio.
Sasa mimi anauliza hivi, kwa mfano Roho Mtakatifu amekuwa haongei ndani yako, bado atakuwa yupo ndani yako au ameshaondoka?
Kama
Na kweli kwa mfano kama Roho Mtakatifu ameshamzimisha, haongei, yaani hazungumzi tena ndani yako. Je, atakuwa bado uko naye au anakuwa ameshatoka kabisa, ameshaondoka?
Aha, kama Roho Mtakatifu hazungumzi tena ndani yako, atakuwepo au ameshaondoka?
Na nina swali lingine. Kwa mfano sasa mimi nimeshajaza Roho Mtakatifu, ninaye ndani yangu na anataka nitumie. Sasa kwa mfano nilikuwa nanitumia, nitajua kama Roho Mtakatifu ndo ananitumia?
Unasema utajuaje kama Roho Mtakatifu ndo anakutumia?
Yaani kwa mfano nimeshajaza Roho Mtakatifu, yeye ndio yeye tayari, sasa ndo ananitumia. Nitajuaje kama ndio Roho Mtakatifu ndo ananitumia sasa hivi, nitajuaje?
Sawa. Asante.
Asante.
Haya, askofu, nikupe nafasi ujibu maswali haya ambayo yameulizwa kwa sababu ya muda wetu, naomba tuishie kwenye maswali haya. Tuanze na swali la Jevas. Alisema yeye kumkufuru Roho Mtakatifu ndio kufanyaje? Anataka kujua.
Ukitaka kujua maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kusoma taarifa kamili ambayo Yesu alizungumzia. Yaani kuna sababu Yesu alizungumza habari hiyo. Ukisoma kisa kamili utagundua kwamba Mafarisayo walikuwa wanamtukana Yesu baada ya kuwa anatoa pepo, watu wanafunguliwa, Wao wakawa wanawaambia watu kwamba huyo anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa pepo Beelzebuli. Sasa hiyo ikawa ndio sababu Yesu kusema maneno hayo magumu juu ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba kitendo cha wao kumwambia anatumia nguvu za shetani kutoa pepo ilikuwa ni kumtukana Roho Mtakatifu kwa kumdhalilisha, kwa kumfananisha na shetani. Sasa akatoa angalizo Yesu Kristo kwamba mnaweza kunitukana mimi mkasamehewa, lakini nitakapokuwa nimeondoka, ikaja awamu ya Roho Mtakatifu, mkimtukana Roho Mtakatifu mmepoteza moja kwa moja, kwa sababu yeye hana namna ya kukusaidia kama umeukataa msaada wake, na mamlaka ya kusaidiwa iko katika udhibiti wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanaotukana, kudhalilisha, kudharau, kukashifu utendaji wa Roho Mtakatifu kwa nia ya kumshushia heshima na hadhi yake kwa jamii au mbele ya watu, na wakiwa tayari wanaufahamu kwamba ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mtu kutokujua kwamba ni Roho Mtakatifu na akadhani au akafikiri ni shetani. Hiyo ni swala jingine. Lakini kuna kujua kwamba huu utendaji ni wa Mungu, ni wa Roho wa Mungu anafanya kazi, alafu kwa sababu zako wewe, kwa sababu unataka kulinda umaarufu wako au kuzuia wafuasi wako wasikutelekeza wakakuacha, unaamua sasa kumdhalilisha Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo mazingira ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hakuna mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu akakaa ndani yake alafu huyo mtu akamkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wanafikiri hivi, mimi si kama nimemkufuru Roho Mtakatifu. Anayemkufuru Roho Mtakatifu ni mtu aliyejikinai nafsi yake, hataki ushirika na Mungu na anatukana utendaji wa huyo Roho Mtakatifu.
Asante Askofu Robert anauliza, mtu ambaye ameshawahi kujazwa Roho Mtakatifu na akamzimisha ana nafasi gani tena?
Ana nafasi ya kujazwa upya Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha pili ambacho sasa ningetaka kukisema kwa wote, hata wengine waliouliza nimewasikia, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, hasa nizungumzie wale ambao wamekuja BCIC kujazwa Roho Mtakatifu, bado mna deni na Roho Mtakatifu, kwa sababu hamjapokea neno la Kristo kwa wingi katika mfumo wa kulifanyia kazi neno hilo. Tuna chuo kinatangazwa habari zake kinaitwa TMLC, ngazi ya cheti, tena ngazi ya mwamini ambaye ndio kwanza ameanza maisha ya kiroho. Hayo mafunzo yanatolewa bila malipo. Wote mnatakiwa kujiunga katika mafunzo hayo, mmalize kozi hiyo ili muwe na mtaji wa neno la Kristo ndani yenu ambalo Roho Mtakatifu atakuwa analitumia kuwaongoza. Kwa sababu Roho Mtakatifu hata kuongoza kama vile anaongea na wewe mambo binafsi. Roho Mtakatifu anataka akuongoze akitumia neno la Kristo ambalo limeingia ndani ya moyo wako. Wengi hamlijui neno la Kristo linalotakiwa kukaa ndani yenu. Sasa tumewaandalia huo muhtasari ambao utakusaidia wewe baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ukilipata hilo neno la Kristo ndio utakuwa umeweka balance sasa, na hapo Roho Mtakatifu ataanza kusema na wewe kupitia hilo neno ambalo limeingia ndani yako. Nje ya hapo, Roho Mtakatifu hawezi kusema nawe kwa kupitia mawazo yako. Hawezi kutumia mawazo yako aseme na wewe. Anatumia neno la Kristo. Na Yesu Kristo akisema, utajuaje kama ni Yesu Kristo? Ni kupitia neno lake. Sasa kama hilo neno halimo ndani yako, atatumia nini huyo Roho Mtakatifu ndani yako? Kwa hiyo kuna haja na kufanya haraka tena mwezi huu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, usichukue muda mrefu. Chukua, inaweza ikawa ni wiki 2 3, umeshamaliza ako kama mtaala, tayari unakuwa ndio mtaji wako wa kuanzia kuanza kutembea na Roho Mtakatifu.
Kuna mchungaji kutoka Vijibweni, yeye alikuwa anapongeza askofu kwa mafundisho mazuri, lakini msikilizaji kutoka Kigamboni ameuliza, mchungaji mwenye kanisa na hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Hili askofu la kuwa na watumishi wa Mungu wanaoongoza huduma na hawajajazwa Roho Mtakatifu unalizungumziaje kwa kifupi tu?
Au ni wachungaji, tunaita wachungaji akina Apollo.
Hata kusikia hawajawahi kusikia.
Sasa ni muhimu sana kama mchungaji ukajazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna kisingizio. Kama umeshasikia hizi taarifa, kama ulikuwa hujajua hiyo, ulikuwa una kisingizio kwamba hujui. Sasa umesikia, na Roho Mtakatifu anapatikana, hayuko mbali, hauzwi, ila tu ni wewe mwenyewe kumpokea. Njoo umpokee Roho Mtakatifu. Na kuna mtu alinitumia swali kwenye simu akaniuliza, je, mtu anaweza akatoa unabii bila kujaa Roho Mtakatifu?
Sasa askofu, hilo swali basi naomba tulijibu kesho. Kwa sababu ya muda.
Okay. Oh, asante sana.
Amina.
Amina.
Msikilizaji, ni kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Maswali yote yaliyosalia ikiwa na hilo la mtu anaweza kutoa unabii kama hajajazwa Roho Mtakatifu, na maswali mengine mawili ya msikilizaji hapa, askofu atayajibu kesho. Mpaka kufikia hapa kwenye meza ya busara, kwa niaba ya Wapo Radio FM na Shalom TV Online, na kwa niaba ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, mimi ni Edna Malisa. Hatuna la ziada. Tukutane tena kesho. Askofu atajibu maswali na kufafanua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Asante sana na kwaheri mpaka wakati mwingine.